Nasema karibuni. Hapa ndio maskani kwa Mzee Kiki, mzee wa kitambaa cheupe. Wengi waga wanamsikia Mzee Kiki, Mzee Kiki hawajui anakaa wapi. Lakini baada ya kuumwa naona wengi mnaanza kuja, mnajua Mzee Kiki yuko wapi. Nawashukuru sana. Nikianza na historia ya mume wangu King Kiki. Sisi kwa jina ya Kikristo ni Boniface. Wengine mnamwita Kikumbi Mwanza Mpango. Mume wangu tulianza naye maisha muda mrefu sana kidogo, lakini ilikuwa mwaka 85 ndio tulipokubaliana niwe mke wake na yeye kuwa mume wangu. Nilikuta ni mwanamuziki mkubwa, mimi nilimkuta mwanamuziki ni mkubwa kabla hata sijakuta yale mengine ambayo alikuwa anayafanya nyuma huko ya muziki, sijui makwizi, sijui masantula, sijui nini. Mimi nilipambana naye au nilikumbana naye wakati yuko kwenye muziki wa bendi yake ya Double O. Tulikubaliana kwamba tukae pamoja, tulee watoto wetu. Na kweli tumekaa pamoja kwa muda wote huo. Mfarakano ni kitu cha kawaida, hasa kwa wao wenzetu ambao ni wasanii. Inatakiwa mwanamke ndio uwe mvumilivu sana kushinda mwanaume. Lakini mimi nilipambana kwa sababu nilimwambia Mungu nahitaji nitulie sehemu moja, sihitaji kuhangaika wala sihitaji familia hii ihangaike. Kwa hiyo nilipambana nao mpaka tumefikia kipindi hiki. Na pamoja na kwamba nilimkuta kwenye mihangaiko mikali ya kwake, lakini na mimi nilikuwa ni tunasaidiana, najitahidi kumrudisha katika hali fulani ya kimungu mungu fulani hivi. Sababu wasanii wengi mara nyingi zamani wao walikuwa wanajua ni muziki na wao na muziki. Hawakujua kama kuna Mungu au kumwabudu Mungu. Walijua kwamba kuna Mungu, lakini kumwabudu na muabudu kwa njia gani? Kwa hiyo kidogo napo ikanipa changamoto mpaka nikamrudisha katika kumwabudu Mungu na mpaka tukaamua kufunga ndoa.
Baba wakati anakuchumbia mpaka anakuoa, mahari yako ilikuwa shilingi ngapi?
Japo mwenyewe angekuwa anasema labda angesema ametoa mahari kiasi gani. Labda atatoa. Amesema kwamba atatoa. Bado hajatoa. Japo tuna wajukuu wengi lakini atatoa mali mahali haina nini, haifutiki. Atatoa. Bado hajatoa lakini atatoa.
Okay, kwa hiyo baba mpaka leo bado ana deni la mahari, inabidi tumchangie sasa.
Baba yenu kwa kweli bado ana deni la mahari.
Ehe.
Ila mimi naweza nikasema nimemsamehe, lakini sasa kisheria bado hajasamehewa, inabidi atoe mahari.
Mama, wewe ni kabila gani?
Mimi ni kabila langu mimi Mfipa.
Aha.
Zamani mkoa wa Mbeya ulikuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo tukatengwa tengwa, tukabakia nani sisi Sumbawanga na Mbeya ilikuwa ni kitu kimoja. Baada ya hapo serikali ikagawa. Sisi tukabaki Mbeya kidogo, lakini tuko bondeni Rukwa. Imegawa tena, tumebaki Songwe katika wilaya ya Momba, ambayo hiyo Momba ndio imetutenganisha sisi na mkoa wa Rukwa, lakini sisi wote tuko bondeni. Yeah.
Sawa. Wakati baba akiwa, tunafahamu kwamba baba alikuwa ni mtu ambaye anasafiri sana, anaenda nchi za nje. Zawadi gani kubwa alishaikuletea baba alivyokuwa amesafiri na kurudi, ukasema hii zawadi kubwa sana nimeletewa na baba kama mke?
Mi sana sana zawadi, unajua watu mkioana mnakuwa watu wazima wote. Sasa baba anaposafiri mimi nabaki nafunga kwamba baba aende salama kwa kumuomba Mungu. Sasa akirudi salama, mimi kwangu ndio ilikuwa zawadi kubwa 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 sana kupita zote. Kwa sababu kama zawadi za kawaida hata Tanzania zipo. Anaweza kakuletea apple, anaweza kakuletea papai, anaweza kakuletea kitambaa, maana yake yeye anapenda sana vitambaa vyeupe hivi. Lakini zawadi yangu kubwa ambayo alikuwa na mimi naisifia akienda na safari za mbali na akirudi salama, maana yake najua kabisa Mwenyezi Mungu amejibu maombi yangu kwamba mume wangu arudi salama. Yeah.
Baba ni baba wa aina gani kwa watoto wake?
Alikuwa ni mtu ambaye anakaa sana na familia au baba ni mtu ambaye akisharudi safari anajiandaa na kwenda kupiga kitambaa cheupe, alikuwa hakai karibu na watoto?
Ukiangalia kama nilivyosema kwamba wasanii wa zamani, siwezi kuongelea wa sasa kwa sababu sijakaa na wa sasa. Baba alikuwa ni mtu kidogo na familia, yani msanii yoyote wa zamani kukaa na familia ilikuwa ni ngumu. Yani anakaa nayo, anakuja tu, anajua amekula, anaacha hela, amekula. Lakini mama au mwanamke wa msanii ndio ni mpambanaji wa familia. Kwa hata familia ikipotoka, mama ndio anaweza kalaumiwa kuliko baba. Baba labda alikuwa anaonekana ni Jumapili, wakati watoto wakienda kanisani wakirudi, ndio baba anaamka kitandani, watamsalimia bonjour papa, bonjour papa. Baada ya hapo baba anaingia mzigoni, asubuhi watoto wanaenda shule. Kwa hiyo hivyo vipindi vilikuwa ni vigumu, lakini watoto wanajua kwamba baba yupo. Yeah.
Sawa. Na out, baba ni mtu ambaye anapenda kutoka out na wewe?
Auti zake tukianza tukitoka, mimi mara nyingi watu nakwenda kwenye makongamano ya kanisa, kwa sababu mimi sio mpenzi wa mziki wa dunia, sio mpenzi wa mziki kabisa, ila naweza nikamsindikiza endapo tumepata wageni hapa nyumbani. Mgeni anaweza kaja, mama Kiki, twende tukamwangalie mzee, au walete wageni, mimi napeleka wageni. Lakini mimi sio mpenzi sana. Mimi ni mpenzi wa nyimbo, yani wa kanisa, wa nyimbo za dini. Ndio maana hata na yeye nilimvuta sana, tunakuwa kwenye makongamano kabisa yale ya kanisa.
Baba ana album nyingi sana ametoa, na katika album za baba alizotoa, album gani ambayo ilikuwa inakuvutia unapenda kuisikiliza mara kwa mara, na wimbo gani ambao unaupenda sana kwa baba?
Kuna wimbo ambao umeliki sana hapa Tanzania na dunia nzima tuseme, ni wimbo wa Kitambaa Cheupe. Alafu kuna wimbo ambao alimuimbia mke wake ambaye ndo mimi, unaitwa Koko. Huyo ambaye alisema nani mwenda njia awapelekee barua wakwe zangu. Huo wimbo ni wa kwangu na nilifurahi sana. Nilitamani yani hata niupeleke kanisani ukabarikiwe. Lakini ndio hivyo tena. Na ushukuru na yani naupenda sana. Naupenda sana.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Kwenye kuimba hakuna bwana, wanasemaga nani mwenda njia ya Moroe kupitia Chalinze Ubenae awasalimie wakwe zangu.
Kumbe alikuimbia wewe.
Huo wimbo aliniimbia na akataja watoto wake wawili wapenzi, mama Jessica, Mama Lele na Mama Zita. Kwa hiyo Zita ndio mtoto wetu wa mwisho na Jessica ndio anamfuata Zita, na wengine wengine wapo.
Okay. Baba ana watoto wangapi?
Baba ana watoto 7.
Ah, okay.
Kuna familia ambayo alinikuta nayo na mimi ana familia ambayo nilimkuta nayo. Kwa hiyo nilichanganya kwa kulea watoto 9 ndani ya nyumba.
Ndio.
Na mimi nikabarikiwa kupata watoto na mimi na yeye watoto wawili. Lakini naweza nikatamba kwamba sasa hivi napata shida tu ya kumuosha na kufanya nini, lakini watoto wangu wamenisaidia na bado wananisaidia na bado ndio wanamlea baba yao. Alikuwa anaumwa taratibu kama sisi unavyojua Waafrika, ukiumwa kidogo unasema ni kawaida, nitapona kesho, nitapona kesho. Kwa sababu mara ya kwanza alifanyiwa operation ya mwezi wa 6, operation ilikuwa ndogo. Tukajua tumeshapona. Sasa lakini baadaye kadri ninavyokuwa nakwenda alianza kubadilika kutembea mwendo. Yaani mwendo wake alikuwa hana balance. Yaani akitaka kutembea mpaka amshikilie mtu. Hata fimbo tukimpa alikuwa hawezi. Kwa hiyo mpaka amshikilie mtu begani ndio atembee. Ikabidi tuende kwa daktari. Daktari akasema kwamba yaani baada ya uchunguzi walivyompiga x-ray na kila kitu na nini, wakakuta pingili zake za shingo, yaani uti wa mgongo ulikuwa umeathirika, lakini sana sana kwenye pingili za shingo ndio palikuwa na tatizo. Sasa baada ya hapo wakamfanyia operation ya pingili za shingo.
Sasa kutoka hapo ndio kidogo ametetereka, lakini mimi nina imani kufuatana na ushauri wa madaktari wetu au madaktari wake, wamesema kwamba hii wakati wanamfanyia walimpiga ganzi ya mwili mzima. Kwa hiyo wanasema inaisha taratibu. Na imani zangu au imani yangu kwamba mimi mume wangu atanyanyuka, kwa sababu nampenda Mungu. Ipo siku Mungu atamgusa atanyanyuka. Kwamba huduma ya hapa nyumbani, kwanza watoto wangu wako kipaumbele sana. Sana sana sana. Hapa penyewe kwa sababu mmewahi tu, lakini mngewakuta. Pili, nina kijana, watoto wangu wamemtafuta kijana. Kijana wangu mpendwa, ananisaidia kwa kila jambo. Anaitwa Damian, nafikiri yuko nyuma yangu hapo, sijui kama anaonekana. Yeye ndio kila kitu kwangu, kwa huyu mzee. Ananisaidia sana. Na sio kwamba ananisaidia kwamba kwa moyo wake yeye, inawezekana naye amelelewa katika maadili ya dini. Inawezekana ni dini au ni Mungu ndio anamsimamia kwamba anisaidie huyu mzee. Yuko vizuri sana. Nikija kwenye umri wa baba, baba sasa hivi anaweza kuwa ana umri, sio anaweza, ana umri wa miaka 73. Ndio anao sasa hivi. Kwa hiyo ganzi aliyochomwa inachukua muda kutokana na umri wake. Kitu kimuombea ganzi itaenda, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kwenye chakula wakati alifanyiwa alikuwa anakula vizuri, mpaka alikuwa anadai watoto wake wamletee hiki, wanachotaka chochote watoto wanamtafutia. Na mara nyingi alikuwa anapenda chakula sana cha Break Point kwa Daudi kule. Sasa nikasema kwani wewe, nikamuita Daudi siku moja hapo. Naomba uniambie mzee alikuwa anakula hapo kwa sababu gani? Yani kila saa akilala anasema nataka chakula cha Break Point. Daudi kasema huyu alikuwa anapenda samaki sangala. Sasa nyumba hii sangala hatupendi. Kwa hiyo ikabidi sasa Daudi anatoka na sangala kutoka Break Point. Anakuja anapewa na kula. Lakini sasa hivi kidogo ametetereka kula. Yaani anaweza katamani kitu kimpa kijiko kimoja anaacha. Kijiko kimoja anaacha. Na kuhusu dawa za daktari anazo dawa naandikiwa, siwezi kujua kama ni dawa gani dawa gani. Mimi naambiwa tumpe hii, mpe hii, mpe hii. Lakini madaktari wanajitahidi sana sana sana. Siwezi kuwataja madaktari kwa majina kwa sababu itifaki inazingatiwa. Kulala ndio anapenda sana. Ndio maana ganzi inashindwa kutoka haraka kwa sababu analala sana. Ukimsimamisha hawezi, ukimkalisha kama hivyo alivyokaa hapo, mkiondoka tu atasema nataka kulala. Kwa hiyo kulala analala. Isipokuwa sasa madaktari walivyoshauri kwamba akilala sana yale majimaji ambayo ya ganzi yako kwenye uti wa mgongo yanashindwa kushuka haraka. Mimi nawaambia wapenzi wake wote, na wapenzi wake wote nahisi ni Watanzania wote. Sidhani hata kama kuna mtoto mdogo kimwimbia kitambaa cheupe atakicheza, lakini lazima atauliza kwamba hii mama nani alipiga hii kitu? Watasema ni Mzee King Kiki. Kwa hiyo nawaambia Watanzania wote, kuna wengine wako nchi za Ulaya, wengine wako Chicago Marekani, wengine wako UK. Yaani wote wote napata simu, napata kila aina ya msaada. Na kila, yani sio msaada kwamba nimeomba, yani mzee kumwambia kwamba mzee anaumwa, mzee wetu, kwa hiyo simu nyingi za pole za nini nazipata. Kwa hiyo nawaambia Watanzania na wengine wote waliomzunguka wamuombee Mzee Kiki anyanyuke, wanisaidie kwenye maombi anyanyuke. Hata wachungaji wakinisikia, nashindwa kutoka hapa niende kwa wachungaji. Kuna wengine wachungaji watumishi wa Mungu wanakuja mpaka hapa nyumbani, na wengine bado labda hawajawa na muda wa kufika, naomba wafike. Ingekuwa huyu mzee anatembea, mimi ningemtembeza mpaka nikafike kwenye nyumba za ibada, kwenye nyumba za wachungaji. Lakini naomba wachungaji popote walipo, wewe wakina Mwamposa, sijui wakina Lusekelo, sijui wakina, yani wote ambao mimi nawasikia, naomba wamuombee huyu mzee, tuwe pamoja. Mapadri wangu wa Chang'ombe, parokia ya Chang'ombe, tuko nao Bennett kabisa kabisa kabisa, kila wakati wanamtembelea huyu mzee na kuja kupata sakramenti hapa nyumbani. Kwa hiyo nawaomba wote tumuombee, viongozi wote wa Tanzania wamuombee mzee. Najua kipindi hiki ni kipindi cha kampeni, nahisi ningeona hata viongozi kuja kumpa pole hapa nyumbani, lakini Mungu atashusha neema yake, watakuja kumuona. Na Mheshimiwa Magufuli, najua uko kwenye kipindi kigumu sana, unatafuta neema huko na neema zako Mwenyezi Mungu atakupatia. Lakini tunakwambia kwamba, au nakwambia kwamba baba anaumwa.
Kipenzi chako. Nakumbuka alishatembelea Ikulu kama ni mwaka jana, si mwaka huu, ukapenda sana nyimbo zake. Basi ujue kwamba mtumishi wako anaumwa. Na katika jamaa zake ambao ni marafiki zake, walezi wake, hata Mheshimiwa Jakaya Kikwete nahisi ana taarifa kwa sababu nilipigiwa simu na watu wetu wa karibu na Kikwete. Pia Mheshimiwa Majaliwa, hata mkiangalia ukutani hapo naona yuko na Mheshimiwa Majaliwa, picha zake anazo Mheshimiwa Kikwete. Wote wajue kwamba ndugu yao mpendwa wao anaumwa. Kwenye kuumwa hatunaga ubaguzi, kwenye shida hatuna ubaguzi. Wote walioguswa na Mzee Kiki wajue kwamba baba anaumwa, Mzee Kiki anaumwa. Nawashukuru sana waliofika hapa, nawashukuru sana wa kupiga simu, nawashukuru sana. Nashindwa hata kusema kwamba hivi Mwenyezi Mungu ananitendea nini, mpaka watu wote wanaopiga simu, wanaokuja, wanakuja tu, yani wanamiminika kama maji. Hii yote ni neema ambayo Bwana ananitendea. Nawashukuru sana.
Ni hali ya kawaida, imetukuta Mwenyezi Mungu aliotupangia, huwezi ukakwepana nayo, si rahisi. Na hapo ndio tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu huyo huyo aliotupangia ili azidi kutusaidia mzee anyanyuke atembee.
Nawashukuru. Mungu awabariki kwa upendo wenu. Mungu ataniponya.
Attention please! Kampuni ya Seasoning Palette inakuletea Toby Peanut Butter Kipotable, siagi bora ya karanga kuwahi kutengenezwa nchini Tanzania. Imetengenezwa kutokana na karanga halisi 100%. Ni laini, tamu, inafaa kula na mkate, baga, pizza, keki, ice cream na kadhalika, au kupikia aina mbalimbali za mboga na chakula. Imetengenezwa na kufuata viwango vya kitaifa, kimataifa na kuhifadhiwa kwenye vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu. Ni muhimu kiafya na hainenepeshi. Ijaribu leo, hutaiacha. Kwa wauzaji wa jumla na rejareja, wasiliana na Seasoning Palette kwa simu namba 0767264704 Dar es Salaam, au mawakala wa mikoani Moshi, Tabora, Mwanza, Bariadi, Zanzibar, Dodoma na Arusha. Maisha ni Toby Peanut Butter, ladha kubwa, bei poa.